E Bwana, ulipokuwa unataka kumsaidia Yakobo, ulipoenda kumsaidia Yakobo kwenye eneo la uchumi, ulimpatia wazo, ukamtokea usiku, ukampatia idea ya kwamba achukue fimbo, azichongechonge, azitie madoa, aziweke pale mahali kwenye mabirika ambako wanyama wanaenda kunywa maji. Na hii ilipelekea Yakobo afanikiwe zaidi kwenye uchumi, apate wanyama wengi, wanyama wake waongezeke. E Bwana, nasi tunahitaji mawazo kutoka kwako ambayo e Bwana yatabadilisha hali yetu ya kifedha, ambayo e Bwana yatabadilisha hali yetu ya kiuchumi katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye hajui cha kufanya, yupo kwenye hali ngumu ya kiuchumi. Baba, ninaomba mpatie wazo. Baba, ninaomba mtokee, mpatie wazo, mtokee e Bwana, mpatie wazo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo tunaomba Bwana mawazo kutoka kwako. Leo tunaomba Bwana mawazo kutoka kwako. Rabasaka, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Tupatie wazo e Bwana la kututoa kwenye hali ngumu. Tupatie wazo e Bwana la kututoa kwenye umaskini katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ili Bwana tusikwame kama wazazi wetu, ili e Bwana tusikwame kama familia yetu. Kuna familia ambazo babu alikwama, baba alikwama, shangazi alikwama, mjomba alikwama. Tunatamani tuvuke kwenye eneo la kiuchumi, twende zaidi, twende beyond ya wazazi wetu, twende beyond ya wazazi wetu. Tupe hatua moja zaidi, tupe kwenda hatua nyingine, tufanikiwe kwenye level kubwa kuzidi wazazi wetu, kuzidi familia zetu, katika jina la Yesu.